Karibia sasa katika eneo hili. Tayari itifaki ya mapokezi imeshajipanga vizuri ikiongozwa na Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Biteko. Ni miongoni mwa watu ambao watakuwa na furaha sana leo kwa sababu kazi hii wameifanya kwa muda mrefu na hatimaye leo wachimbaji wetu wadogo. Naam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawasili sasa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anawasili katika eneo hili la mikutano la Jakaya Kikwete hapa makao makuu Dodoma. Viongozi wako tayari kabisa kumlaki Mheshimiwa Rais, na mara baada ya kupokelewa moja kwa moja atakwenda kubonyeza pale kifaa maalum kudhihirisha ndio uzinduzi wa mitambo ya uchorongaji madini kwa wachimbaji wetu wadogo. Na Mheshimiwa Rais ameshawasili na sasa anateremka. Naam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anateremka, anasalimiana na viongozi, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dodoma, Mtendaji Mkuu wa STAMICO. Naam, na sasa anakuja katika kuzindua mitambo. Naam, atakwenda kuzindua mitambo. Mimi kwa heshima na taadhima nitaomba ni mhesabie anayeongoza hapo na maelezo kwa Mheshimiwa Rais. Naam, tayari Mheshimiwa Rais, 1, 2, 3, makofi mengi. Naam, anaonyesha mlango unafunguka huo. Naam, mambo ni mazuri kweli kweli. Sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia ndani, na upande wetu wa kulia ndio kuna mitambo ya uchorongaji wa madini kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Waziri, naomba nikukabidhi kisemeo. Mheshimiwa Waziri, kwa heshima na taadhima, karibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hii ni mitambo ya uchorongaji, ni seti 5 za kwanza ambazo tumeziingiza kwa ajili ya wachimbaji wadogo, lakini ikifika Juni mwakani zitafikia jumla ya seti 15. Mheshimiwa Rais, wachimbaji wadogo leo akikodi mtambo huu mmoja kwa mita moja anachajiwa shilingi 375,000 na wanahitaji kwenda chini umbali mrefu. Kwa hiyo STAMICO yeye kwa kununua hizi rigs zitasaidia katika kutoa huduma katika kanda zote za uchimbaji nchini Tanzania, na wachimbaji wadogo sasa wataipata huduma hii ambayo si